Kazi yako ikiwa bora, story nzuri, inaingia Swahili Flix. Hakuna kigezo zaidi ya hicho, zaidi ya kazi bora ambayo ipo katika kiwango kikubwa. Yeah, kwa sababu sasa hivi Watanzania wanahitaji kazi kubwa, kwa sababu uliona game iliyumba yumba hapa kwa sababu kazi za ovyo ovyo zilikuwepo mtaani. Lakini sasa hivi watu wamebadilika, wanajua kazi nzuri ipi na mbaya ipi. Kwa hiyo kazi yako kama ina quality nzuri, story nzuri, imetengenezwa vizuri, Swahili Flix wanachukua. Niathiri kwa sababu Ebitoke ni rafiki yangu mpenzi wa karibu na anajua pia mahusiano yangu na yeye na mimi najua mahusiano yake, kwa hiyo hamna shida. Ni athiri, we are happy, tuna enjoy.
Shemeji anamfahamu Ebitoke.
Yeah, anafahamiana. Yeah.
Kuna impact gani kubwa positive ambayo imetokea baada ya haya mambo ya wewe na Ebitoke kwenda viral?
Kikubwa tu watu wamefuatilia kazi, alafu kwa sababu hii ni kazi, maana yake na pesa pia imeingia. Yeah.
Bro, ni comment za aina gani waga ukiona kwenye mtandao wako wa Instagram waga unazifuta na unachukia, unaweza hata ukamblock huyo mtu?
Mimi sichuki comment yoyote kwa sababu mimi najiamini sana, namwamini Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaongea alafu ajui kinachoendelea, eti mimi nichukie, nitakuwa ni mpumbavu. Na mrembo sana, mrembo sana, anavutia kwa mwanaume yoyote yule ukikaa naye karibu. Kwa hiyo kwamba hisia na hisia naye kwa sababu ni rafiki mpenzi wa karibu. Kwa hiyo very soon kila kitu kitakuja kitakuwa wazi. Ni zaidi ya rafiki.
Kwa lolote linaweza likatokea.
Yaani lolote anytime.
Kama hiki kitu ambacho Irene Uwoya amekuja kukifanya hapa, labda tutegemee.
Tuwezi jua. Be patient. Muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Naona game imekuwa kwa maana ya kwamba sasa hivi hata kwenye simu mtu unaweza ukaangalia filamu yetu kiasi kwamba soko limetanuka, maanake kimataifa mtu yupo UK, yuko nchi ya nje yoyote anaweza kuangalia filamu kupitia kiganjani. Kwa hiyo unaona soko limetanuka, wasanii tunakuwa, Kiswahili pia kinakuwa na mafanikio yanakuja. Yeah.
Tuoni sana mkiwa mnafanya movie na waigizaji wa nchi tofauti tofauti. Hii inakuwa vipi?
Yeah, kiukweli ni mipango. Unajua kikubwa ni connection. Mimi binafsi hapa juzi nilikutana na Ramsey na tulizungumza jinsi gani ya ku collaborate kwa pamoja. Kwa hicho ndio kitu kikubwa, connection. Mtu ukiwa na connection unafanya, kwa sababu tunatamani tufanye movie zivuke mipaka ya nchi yetu, na hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo tunalifanyia hilo kazi mimi mwenyewe binafsi.
Yusuph Mlela kwa miaka 5 baadaye.
Tegemea kuniona mbali mzee, tegemea kuniona mbali baada ya miaka 5, kwa sababu najiamini, mimi ni legend na naamini nina uwezo, nina fikra za kuweza kufanya vitu vikawa vikubwa zaidi na vikatanua soko letu la sanaa na vikanitanua mimi na watu wengine nikawavuta kwa ujumla.
Kati ya Nollywood na Hollywood ni industry gani ambayo ungependa sana sana kufanya nao kazi in the future?
Kiukweli Hollywood, yeah, natamani, yeah.
Ni mwanamke gani wa Hollywood ambaye anakuvutia sana?
Of course Angelina Jolie, nikapambana na Brad Pitt pale.